Na kama ulivyosema ukiwa kwenye siasa ni jambo moja, lakini sasa ukishapatiwa kile kijiti ndio joto. Hebu tugusie kidogo joto ulilipata upande gani zaidi?
No, joto nililolipata ni kwamba sasa mimi ndo nakuwa mkuu wa nchi, lakini pia amiri jeshi mkuu wa majeshi yetu ya ulinzi wa Tanzania. Sasa hiyo kazi ni kazi pevu sana, na kama mnavyojua wakati ule marehemu rais wetu anaondoka, kulikuwa tumeanza miradi mikubwa sana, miradi mikubwa sana, mabwawa, reli, madaraja, Kigongo Busisi na mambo mengine mengi tu. Kwa hiyo kichwa kilinizunguka na kwenda, nitafanya vipi? Nitapata wapi pesa ya kufanya yote haya? Lakini pia ile mapokezi ya uraisi kwa mara ya kwanza, rais mwanamke, unafanya nini mpaka watu waridhike kwamba kweli unaweza, kweli umefanya, kweli wakukubali, kweli unaweza. Kwa hiyo ilikuwa kwa kweli ilikuwa inaumiza kichwa. Lakini kama mnakumbuka, wakati naingia, dunia nzima iko kwenye janga la COVID, watu wanakufa, na wewe ndio umeingia mpya, huna malengo, kwa sababu ukiomba angalau nasema mimi naomba urais, lakini malengo yangu ni 1 2 3 4 5. Mimi ukiacha malengo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, sikuwa na malengo yangu binafsi. Lakini nchi unaikuta iko kwenye janga la COVID, uchumi unashuka, mamiradi mikubwa yanakutizama. Yaani ilikuwa tanuri la moto kwa kweli. Lakini nikasema kama nilishika kitabu nachokiamini na nikaapa kwamba naapa kuilinda nchi hii na kufanya kazi ambayo leo natwikwa na wananchi wa Tanzania, nikasema Mungu atanionesha njia. Kwa hiyo nikajikabidhi kwa Mungu, lakini pia nikatumia ujuzi niliokuwa nao. Kama navyosema, nilishawahi kufanya kazi shirika la kimataifa WFP. Kule ukiwa meneja wa mradi utajua mbinu za gani upate pesa, utajua mbinu gani upite, upite wapi, ukaongee na nani, ufanye nini. Lakini nikatumia tu uzoefu ambao nasema nadhani nikipita hapa nitaweza, nikipita hapa nitaweza, nikipita hapa nitaweza. Kwa hiyo nikatumia hizo mbinu za medani, wanasema sio? Mbinu za medani nikazitumia na namshukuru Mungu nimeweza. Nadhani nimeweza eti.
Yeah. Mheshimiwa Rais, tukiwa tunaelekea kumaliza, kuna wakati ulisema wewe ni mama ukiwa unawapisha viongozi, mimi ni mama, ukinizingua nitakuzingua. Wanakuzingua mama?
Mimi ni mama, na kwa bahati nzuri wengi wa vijana niliowateua kina Nape hawa, wengi mimi ni mama kwao, wengi na uwezo wa kuwazaa hawa, wengi. Na ndio maana nikapata uthubutu wa kuambia mkinizingua tutazinguana. Na nadhani wanamsikia Zuhura, kila anayezingua Zuhura anafanya yake usiku usiku. Wakiamka waliozingua hawapo. Kwa nadhani waliobaki wamenyooka, tunakwenda vizuri tu. Tunakwenda vizuri.
Asante mama. Na zilizungumzwa zile falsafa zako nne. Watu wangependa kujua nini hasa ilikuwa maono yako ukaja na zile falsafa nne kwa ufupi labda.
Falsafa ya R4 zilikuja kwa sababu wakati ule naingia chama, vyama vya upinzani, wananchi, moja kubwa waliloniomba wasema, mama unganisha taifa. Sasa ile sentence mama unganisha taifa ikanipa kuwaza sana. Nikawa najiuliza kwa nini watu wanasema mama unganisha taifa? Kuna nini? Wapi taifa limegawana? Kwa hiyo nikafanya kazi ya kusoma ile hali ilivyo, na nikasema sasa nadhani tunahitaji kukaa, kuwa na falsafa Ambayo si mimi peke yangu, sio serikali peke yetu, lakini vyama vya siasa na wengine na wengine tunaweza kuitumia hiyo falsafa na tukaweza kuliunganisha taifa na tukaenda mbele. Na ndio maana nikaja na ile falsafa ya R4, kwa maana ya kwamba reconciliation, na kama mlivyoona nilianza na mazungumzo na vyama vya siasa, kutengeneza kamati mbalimbali kuangalia hali ilivyo ndani ya nchi na vipi tunarekebisha. Lakini resilience, kama tumekosana basi tustahamiliane, tuvumiliane, turudi tuzungumze, tusonge mbele. Lakini baada ya kusonga mbele tunachotegemea ni nini? Ni reforms. Tufanye mabadiliko sasa, tuende kwenye yale mambo tuliyokubaliana. Na reforms nadhani mmekuwa mnaziona, sheria nyingi zinabadilika, lakini pia hata reforms za kiutendaji. Na hizo reforms sio tu kwenye siasa au kwenye serikali, tunazipeleka kila pahali. Watu wajireform, wabadilike ili tujenge nchi upya, na ndio ile ara ya mwisho, rebuilding, ili tujenge taifa letu upya. Kwa hiyo niseme tu kwamba nawashukuru Watanzania, ile falsafa imepokewa, vyama vya siasa vimepokea, tumezungumza, tumekubaliana, kuna ambayo hatukukubaliana, tunavumiliana, hivyo hivyo tunakwenda. Kama alivyosema Mheshimiwa Nape, mabadiliko ni lazima yatokee, yametokea. Wanataka maandamano, fine, haya fanyeni. Ambia nyinyi vyombo vya ulinzi na usalama, walindeni, wasindikizeni mpaka wanapofika, waachieni waseme wanayosema. Wakifika hakikisheni wanatawanyika vizuri, hakuna kugombana, hakuna kufinyana, na nadhani yanatokea, na ndio mambo ambayo tulitaka. Lakini pia kwenye issues kubwa za kitaifa tunakutana wote, vyama vya siasa, ma NGO, taasisi zisizo za serikali, wadau wa maendeleo, tunakutana, tunazungumza na tunakubaliana the way forward. Mimi nahisi hilo linanisaidia zaidi, na ni ile inclusion mmoja aliuliza, alizungumzia inclusion, linanisaidia zaidi kuwashirikisha wengi zaidi katika kufanya maamuzi ya kuendesha nchi. Sio kwamba nisingeweza kujifungia peke yangu na kuamua, ningeweza tu na mamlaka hayo, lakini kama ninavyosema kila siku, hakuna mwenye warrant ya kuown nchi, hakuna. Nchi ni yetu sote. Kwa maamuzi ya kuendesha nchi hii lazima tushirikishane, ili yanapotokea huko mbele, kama mazuri kama mabaya, wasema tulishirikishana na tuliamua wote. Ukiamua peke yako linakuishia mwenyewe peke yako. Kimkishirikishana, hata wakisema tulishirikishana na tuliamua wote. Kwa hiyo mimi nahisi kushirikisha ndiyo approach ambayo nimeichagua kuendesha hii nchi, na nadhani inanisaidia. Yanayofanikiwa haya ni kwa sababu tunashirikishana.